Vipi? Mbona piga kelele? Watu wamelala, kuna shida gani usiku? Ina maana hujui masharti ya nyumba hii?
Mama mwenye nyumba. Ndani kwangu
Kuna nini?
kuna mtu anaye muelewi.
Ninachokuambia, huyo mtu kila siku yupo na ataendelea kuwepo. Na nilishakwambia utachokiona humu ukiache humu humu, na lazima uende ukalale. Nenda kalale chumbani kwako. Umenielewa? Na lazima ulale ndani kwako. Hilo niachie mimi. Sawa? Na ole wako usilale.
Vipi mwanangu? Umeniita muda mrefu kichizi, nimekuja hapa, uniambii chochote, unaniangalia tu.
Mwanangu wewe miausho. Wewe ni miausho tena sio kidogo. Sawa, sikatai. Unaamua kufanya mazingira yako. Sio unaelewa vizuri? Umenipata eh? Sasa inakuwaje kwamba mtu unaondoka tu ile mazingira yako yale mengine kwamba yani umwelekezi kwamba umehamia sehemu fulani hivi kwamba akikutaka anakupata. Muondoka kimya kimya. Kwa hiyo umeniacha mimi msala.
Sasa mwanangu, moja jambo tushaongea mwanangu. Nishakupanga kabisa na mimi mazingira yangu ndugu yangu nayajua. Wewe mwenyewe unajua, sio kwamba hujui. Sasa tena mimi ya usho nini tena ndugu yangu?
Sabaridi mwanangu, mazingira yako unaonyesha mimi mwanangu, mazingira kila siku mwanangu lazima aje pale ghetto kila siku, sio asubuhi, sio mchana, sio usiku.
Wewe ujue ndo mwanangu ujue, au sio?
Mimi mwanangu ndio na
Mazingira yote nishakwambia mwanangu kwamba mwanangu ule mtoto mimi nilipohamia pale mwenyewe unajua mitikasi yangu, miayusho pale. Sasa unafikiri nampelekaje pale unavyoona?
babu, nisikize ngombe kitu. Sio unaelewa vizuri? Yale ni mazingira yako wewe. Na wewe ni mtu wako wewe. Kwa hiyo unapoamua kufanya decision kwamba unataka uhame sehemu nyingine, utakuwa mwelekezi. Alafu mimi ukiangalia pale mtaani mimi naheshimika.
Kwa mwanangu naona sasa kama unataka nikatae.
Sikilize mwanangu, sikia. Mimi hapa naongea tu, yani naongea tu kisimple simple tu, sijamani wala nini. Sasa ndio ile ushazingua. Demu wako mwanangu sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Anakuja kukuulizia. Mpaka mwisho wa siku mwanangu pale majirani wanahisi kwamba mimi ni mtu wangu. Wakati sio kweli. Alafu kiangalia pale mwanangu inaheshimika pale mtaani. Sasa wewe ukimpanga kwamba umehamia mazingira mengine kwamba akitaka kukupata hakupata sehemu fulani, wewe unaacha mimi mwanangu mazingira yote.
Mimi siwezi kumpanga kaka, kwa sababu mimi mazingira pale nishakwambia kila kitu ndugu yangu na unaelewa. Mimi naenda naye vipi pale ndugu yangu?
Ah, kwa hiyo mimi ndo akufizeka, si ndio?
Sasa unanisaidia mimi mwanao, kwa hiyo mimi nimwambie nani sasa? Wewe ndo mwanangu, mbona kama unanikataa mshikaji wangu? Mimi nimwambie nani sasa?
Mwana sikia mwanangu, mambo sio mengi mwanangu, mimi mazingira yako mwanangu nimekuja nayo. Hayo hapo.
Rama mpenzi wangu, ina maana unataka kuoana nami mpaka nitumie marafiki zako au?
Shemeji, mtu wako huyu hapa, mtu wako huyu hapa. Kwa mimi nilikuwepo mwanangu.
Sikiliza nikwambie. Sio kwamba mimi sipendi wewe upajue mimi ninapokaa. Shida pale nilipohamia sasa hivi ni miarusho.
Miarusho gani? Kuenda usipokee simu zangu? Unashinda kuniambia kwenye simu mpaka usipokee? Kwa lengo gani labda? Au una mpenzi mwingine labda utaki kuniambia?
Sina mpenzi mwingine zaidi yako, mwenyewe unalijua hilo.
Shida hutaki kunielezea mimi shida yako ni ipi, na kupigia simu zangu upokee, message zangu ujibu. Mimi nikuelewe vipi?
Wewe unajua mimi nafanya hivi yote kwa ajili yako. Mimi nakupenda ujue, sitaki kupata matatizo.
Ndio usipokee simu zangu? Ndio sana na matatizo. Unashinda kupokea simu zangu sikanielezea.
Mchezo wako mke wangu wewe sio muelewa.
Ah, mimi naona ni sio muelewa.
Nisikie basi sawa. Kwa hiyo unataka upajue mimi napokaa, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unataka upajue? Sasa mimi sikuelezei matatizo. Ila yale matatizo utajionea mwenyewe. Sawa?
Sawa, twende.
Twende mama. Sasa hizi mama.
Mashikamoo.
Leo. Leo. Unajua leo unanishangaza sana. Wewe mwenyewe umesema shauku yako kubwa kabisa. Unajua mimi nimehamia wapi? Kila siku ulikuwa unamsumbua mshikaji wangu kule. Mpaka kaja akakukutanisha na mimi pale. Haya, nimekuleta nyumbani hapa. Tumefika hapa vizuri. Unafika hapa tena unaninunia. Sasa ndo nini hiyo?
Loma, usinifanye mimi mtoto mdogo. Na ninahisi wewe na mama nyumbako mna mahusiano. Na ndio maana tulivyokuja namsalimia hajanisikia. Tunaingia ndani mimi na wewe ananisonya. Hapa nipo vipi na mama nyumbako? Mna mahusiano gani labda?
Lei. Mimi na mwenye nyumba hatuna mahusiano yoyote. Mahusiano yangu mimi na mwenye nyumba kwamba yeye ni mwenye nyumba, mimi ni mpangaji wake. Sio, unanielewa? Na kodi yangu anachukua vizuri tu. Hivyo unavyoniona mimi. Na uwensamu huu kweli wa kutembea na yule mama. Eh? Na ningekuwa yule ni mtu wangu mimi nisingekuleta hapa, ningekataa kule kule juu kwa juu. Lakini mpaka nakuleta hapa basi ujue yule ni mwenye nyumba yangu na mimi ni mpangaji wake. Swala yeye kutusonya pale sijui nini yeye atajua mwenyewe. Hilo mimi swala hilo mimi sijui. Kikubwa hapa umekuja hapa umepaona mimi nilipohamia sasa hivi kama ulivyotaka, tuzungumze tu. Tukae tuelewane kwa sababu sikupokea simu zako, sikujibu message zako. Na naomba unisamehe. Sijui unanielewa mama.
Wewe mama una muda gani?
Hapa si juzi tu hapa.
Haya, umehamia juzi, wiki bado. Leo hii afanye mambo kama haya kweli jamani?
Ndio maana nikakwambiaje, mimi ndio maana nikastaki kukuleta. Kwa sababu ya nini? Matatizo haya yamekuwa staki.
Kwa sababu mnajuana ndio maana ukataka mimi nije.
Hivi kweli mimi wewe Samu kweli wa kutembea na yule mama? Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Alafu unajua nimekumisi. Alafu katika kitu kikubwa nilichokuwa na kimisi ni hayo macho yako. Na unajua sijaona muda mrefu, niangalie basi kidogo.
Sitaki bwana.
Eh? Hey.
Bwana sitaki bwana, niache. Niache bwana Loma. Bwana.